Ndugu zangu katika Kristo, karibuni Pallotti Ministries tukiwaletea tafakari ya Dominika ya tatu mwaka C wa Kanisa. Masomo ya Dominika hii yanatualika tutafakari juu ya tangazo la kweli la neno la Mungu na wito wa toba, ambao ni mwitikio wa mwaliko wa Mungu wa kuishi katika nuru ya ukweli wake. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Nehemia sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 10 linaonyesha jinsi kuhani Ezra anavyosoma sheria ya Mungu kwa watu wa Israeli waliokuwa wamerudi kutoka uhamishoni. Wana wa Israeli waliposikia maneno ya Mungu walitokwa na machozi, kwa sababu walitambua jinsi walivyokuwa wamepotoka mbali na amri za Mungu na jinsi walivyokuwa wamepuuza neno lake. Lakini wakati huu wa huzuni unageuzwa kuwa furaha wakati Nabii Ezra anawatia moyo wasiomboleze bali wafurahi. Tukio hili laonyesha jinsi ilivyo muhimu kusikiliza na kulitii neno la Mungu. Ndugu na dada zangu wapendwa, katika ulimwengu huu uliojaa vikengeusha fikira, ni rahisi kwetu kupuuza au kutokuchukulia kwa uzito nguvu ya maandiko ya kuunda maisha yetu. Neno la Mungu si maandishi ya kihistoria tu, bali pia li hai. Kwa hivyo, tunapolisoma tunakutana na Mungu mwenyewe. Neno hili ni chombo cha Mungu cha kufinyanga mioyo yetu, kutakasa akili zetu na kutuongoza kuelekea kwenye uhusiano wa ndani zaidi naye. Katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba sisi kama washiriki wa mwili wa Kristo, sote tumeitwa kushiriki katika utume wake pamoja. Anazungumza juu ya umoja katika utofauti wa mwili wa Kristo, ambapo kila mshiriki ana jukumu la kipekee la kutekeleza. Sitiari hii ina nguvu kwa sababu inatupa changamoto ya kutafakari wajibu wetu ndani ya kanisa. Hakuna mtu asiye wa maana machoni pa Mungu, awe kijana au mzee, tajiri au maskini, kuhani au mlei. Kila mmoja wetu ameitwa kutumia karama zake za kipekee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na kutangaza Injili. Injili ya leo kutoka mwinjili Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 21, tunamwona Yesu akianza huduma yake ya hadharani katika sinagogi la mji wake wa nyumbani Nazareti. Yesu anasoma kutoka kwa nabii Isaya akinukuu kifungu kinachoelezea utume ambao amekuja kutimiza. Ni utume wa ukombozi na uponyaji unaozungumza juu ya mahitaji ya ndani kabisa ya uhuru wa mwanadamu kutoka kwa kukandamizwa, kuona kwa vipofu, uponyaji kwa waliovunjika moyo na kutangaza neema ya Mungu. Ujumbe huu sio tu maelezo ya kile Yesu alikuja kufanya, lakini pia ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kushiriki katika utume sawa wa Yesu. Yesu anatuita tuwe mashahidi wake ulimwenguni, tukitangaza habari njema kwa maneno na matendo yetu. Tukihitimisha tafakari hii, tunaweza kujiuliza, je, tunaitikiaje neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku? Je, tunafungua mioyo yetu ili kusikia sauti yake na kuiruhusu itubadilishe? Wakristu wapendwa, tunapoendelea kutafakari masomo haya, tukumbuke kwamba neno la Mungu li hai na lina nguvu.
Na lina uwezo wa kutubadilisha. Tukubali wajibu wetu katika mwili wa Kristo, tukitumia karama zetu kulijenga kanisa na kueneza Injili ya upendo na haki kwa ulimwengu mzima. Basi tuombe ili Mungu atujalie furaha katika neno lake, na kama Yesu tuendelee kuleta uponyaji, ukombozi na upendo kwa watu wote tunaokutana nao katika maisha yetu ya kila siku. Amina.